Kipindi cha Bongo Buzz, mpenzi mtazamaji, kama kawaida Bongo Buzz tunakuletea trending stories za wiki, au sio? Utakuwa na mimi your gorgeous host Emiliana. Unaweza kunipata kwenye social media platforms, Instagram @ts_emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata Instagram, TikTok, Facebook @EXL Media TZ na YouTube @EXL_media. Tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na orodha ya story, then after that tutazielezea kwa undani zaidi. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story trending ni kama zifuatavyo. Story ya kwanza kabisa inahusiana na EP ya Chino, ya pili inahusiana na tetesi za kurudiana kwa Kajala na Harmonize, alafu pia vile vile tutaongelea kuhusiana na deni la CRDB la Harmonize lilokuwa lina trend social media, na pia kuhusiana na Aslay na kumsupport Mbosso hata baada ya kuondoka Mkubwa na Wanawe. Then after that tutaongelea kuhusiana na Master J na comments chache alizozitoa kuhusiana na artist Abby Chams. Alafu pia vile vile international news tutakandia zaidi kuhusiana na story na tetesi mpya ambazo zimetokea kuhusiana na kesi ya Jay-Z ambayo ni ongoing saizi, kwa sababu tayari tunajua kulikuwa kuna kesi ya mara ya kwanza ambayo imetoka ya aliyotumiwa na shutumiwa na mtoto wa miaka 13, then saizi tena kuna story nyingine tena. Alafu pia tutaongelea kuhusiana na engagement ya Selena Gomez. Tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na Bongo News, then after that international news. Usiende mbali. Okay, welcome back. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza nayokuletea leo inahusiana na EP ya Chino Wanaman. Kama tunavyojua Chino Wanaman alianzia kwenye udansa, unajua, then after that akaenda akaanza mziki ama piano specifically. Sasa hivi recently ametangaza kuhusiana na EP yake ambayo itafanyika tarehe 28 huko Morogoro, umeona eh? EP inaitwa Sumu, na hii yote ilitokana na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea ambao ni ongoing kati yake yeye na Marioo na Marioo kumuhisi kwamba ni mtu ambaye alimwekea sumu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ameitumia hiyo hapo kigezo kama jina la EP yake, I feel like kuonesha kwamba bana, semeni mnachotaka kusema, ila mimi nitafanya mziki na hichi ndio kitu ambacho nataka nikifanye. Sasa hii EP nzima itafanyika Morogoro kwa sababu Chino mwenyewe ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo ameamua kwenda nyumbani kwa wazazi wake alipokulia kuonesha kipaji chao na kuomba watu wa huko kwao Morogoro kumsupport. Na ukiangalia Chino yeye ni mtu wa Mahenge ambaye amemix na Waruguru na ni mtu ambaye ni mwenyeji wa Ifakara huko Morogoro. Kwa hiyo EP hajataja wasanii ambao watakuwepo, ila amesema wasanii wote watakuwepo siku hiyo ya kuzindua hiyo EP ya tarehe 28. Kwa hiyo watu wakae standby. Na pia vile vile amedokeza au kukandia zaidi kuhusiana na issue nzima ya Furaha Festival na kusema kwamba Willy Paul alikuwa anafanya vitu kwa sababu ya kiki na vitu kama hivyo vitakuja kumhaunt baadaye, kwa sababu hizo zilikuwa ni kiki za sekunde chache ambazo zinaweza kufanya mpaka career yake ikaharibika kutokana na ujinga wa kiki za kijinga kijinga. Alafu pia vile vile watu walimuuliza kwamba, mashabiki walimuuliza kwamba Marioo atakuwepo siku ya tarehe 28. Akasema ilibidi iwe kama surprise, lakini yeye hana vinyongo na Marioo na pia amemwalika. Kwa hiyo sijui kama ata attend au vipi, ndio tutajua sasa siku hiyo ya tarehe 28, na news zote utazipata hapa hapa Bongo Buzz. Sasa mpenzi mtazamaji, story ya pili nayokuletea leo inamuhusu Harmonize na Kajala. Kama kawaida, kama tunavyojua, mara ya kwanza hao walikuwa kwenye mahusiano mpaka wakawa engaged na mambo kama hayo, lakini mahusiano yakawa yameisha, Harmonize naye aka move on, akadate na Posh Queen na mambo kama hayo. Ila hivi recently Mwijaku, kama tunavyojua, msemaji wa nchi lazima hawe na kitu cha kuongea. Amepost kwenye social media platform yake, alafu ameandika maneno yafuatayo kuhusiana na mahusiano ya Kajala na Harmonize. Kaandika kwamba, oh sorry, 1 minute, dakika moja. Kaandika kwamba tukutane tarehe 15 mwezi wa 12 2024 saa 7 mchana. Mungu anaenda kutenda muujiza mkubwa Jumapili hii. Alafu amemtag Harmonize na Kajala, na kwenye post yake ka post picha ambayo Harmonize ameshikana mkono na Kajala, na nahisi ilikuwa ni picha ambayo alipiga kipindi hicho wakati wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo what's going on hapa? Je, hawa watu wanarudiana Tena au nini ambacho kinaendelea sasa? Obviously wabongo hatujawahi kukosa maneno ya kuongea. Kama tunavyojua, kuna kipindi news zilikuwa zinasambaa kwamba Paula alikuwa na mahusiano na Harmonize, umeona, lakini kuona tena mama na nini Mwijaku anapost kitu kama hichi, kwa hiyo hawa watu turudiana tena kwenye mahusiano au what is going on, unajua na boundaries inabidi zifike wapi? Na on my opinion, mimi sidhani kama Kajala inabidi amsamehe Harmonize au kurudiana na Harmonize, kwa sababu I feel like she's doing better. Harmonize amefanya kiki zake na Posh Queen na nani, ila at the end of the day kaja ku notice kwamba anamtaka Kajala, ila I don't feel like inabidi arudie. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Kama kawaida, acha comment yako hapo chini. Okay, story nyingine ninayokuletea inamuhusu huyo huyo Harmonize, ni kuhusiana na deni la CRDB. Kuna kipindi ilikuwa ina trend social media kwamba Harmonize sijui ana flex sana mitandaoni na mambo kama hayo, lakini anadaiwa na CRDB zaidi ya milioni 200, sijui mia ngapi ngapi, ila yeye mwenyewe ameiweka straight kwenye page yake ya Instagram. Amepost picha yupo na manager wa CRDB na ameandika maneno haya kwenye page yake ya Instagram, kasema kwamba funga mwaka na hii kijana mwenzangu, kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote iliyokuwa inamdai Rajab Abdulahali Ibrahim, ambalo ndo jina la Harmonize, licha ya kwamba nilishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda nyingine yenye uhuru zaidi. Nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu, kupambana kufanya comeback yenye kasi na kulipia kiasi chote mara moja. Mnamo mwezi Julai mwaka huu kuliibuka sintofahamu na maneno yamekuwa mengi na hata kunivunjia uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa na ukweli kabisa, maana sikuwa nadaiwa popote wakati huo. Ningeweza kuchagua vingine, lakini nilichagua 4R ambayo ni falsafa ya mama yetu DR Mama Samia Suluhu Hassan, maridhiano in brackets reconciliation, ustahamilivu in brackets resilience, mageuzi in brackets reforms, na kujenga upya taifa rebuilding, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho, naishukuru taasisi hiyo kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya muziki. Mwisho kabisa, my brother at kamtag huyo manager, siku zote najifunza hekima na busara zako. Umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe ameweka vitu straight na kusema kwamba hadaiwi na CRDB na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu hacheni kuongea, yeye anaweza akalipa. Na obviously hizi mambo ambazo anatuonyesha social media hizi sio kiki, hayo ni maisha yake in real life. Tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na more Bongo news then international news. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa more Bongo news zinazokuletea leo inahusiana na Aslay kumsupport Mbosso. Kama tunavyojua hivi recently D-Voice ametoa nyimbo yake na amemshirikisha Mbosso, nyimbo inaitwa Tunapendana, ni nyimbo fulani hivi ya mapenzi, unajua eh? Na imekuwa ikitrend sana social media kwa sababu ni nyimbo ambayo ina relate. Sasa tangu alivyotoka Yamoto Band, Aslay, Mbosso, Enoki na wengineo, kulikuwa kuna maneno mengi kwamba hawa watu hawasapotiani, na tangu kila mtu ambapo ameenda kivyake kumekuwa kuna beef na mambo kama hayo, ila Aslay amekalisha watu kimya na kuonyesha kwamba bana, hata kama sawa mimi na Mbosso hatufanyi tena mziki pamoja kama tulivyokuwa tunafanya nyuma, lakini bado tunasapotiana. Amepost picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na amepost hiyo nyimbo ya Tunapendana ikiplay kwenye background, na hiyo imeonyesha kwamba okay fine, hata kama sawa hawapostini social media na kupeana zile accolades za kila siku, ila bado at the end of the day kuna support fulani hivi unajua ambayo inaendelea behind the scenes. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Do you think kwamba Aslay na Mbosso inabidi wakutane watengeneze nyimbo au sio? Acha comment yako hapo chini kama kawaida. Okay, mpenzi mtazamaji, story nyingine nayokuletea leo inamuhusu Master J. Kama tunavyojua Bongo Star Search ni ongoing saizi, bado watu wana audition na mambo kama hayo, ila kwenye interview ambayo amefanyiwa Master J, na kitu ambacho amekiongelea ni cha muhimu sana, ni kuhusiana na Abby Chams, msanii Abby Chams. Kama tunavyojua Abby Chams, she's an artist, ana nyimbo nyingi sana milele nini ambazo zimetrend social media, na Master J ameongea vitu vya muhimu sana. Kitu cha muhimu sana amesema kwamba media ina nguvu kubwa sana ya kumbeba msanii au ya kumharibu msanii. Lakini ukiangalia kwa mtu kama Abby Chams mwenye vipaji vingi ambaye anaweza sauti yake kama hivyo tunavyojua, notes ana hit kama kawaida, ana play Violin, ana play piano, ila vitu ambavyo vinakuwa social media sio kuhusiana na vipaji vyake au talanta zake alizokuwa nazo, ni kuhusiana na vitu ambavyo just petty, ambavyo havina ukubwa, kama sijui Abby Chams hajui kupika ugali na mambo kama hayo. Unajua, it doesn't make sense, unajua, kwa sababu kama media ilibidi yani ivikuze vipaji vya Abby Chams kuonyesha kwamba okay, na sisi Tanzania tuna pioneer, tuna artist wetu ambaye ni ana umri mdogo lakini ana kipaji kikubwa sana ambacho wakikazia anaweza akafika mbali. Na kwa maneno ya Master J mwenyewe amesema kwamba Abby Chams ana kipaji kuliko hata Tyla. Unajua, na anaweza akafika mbali sana kuliko hata Tyla, lakini sisi tuna focus na tuna shine mwanga kwenye vitu ambavyo havina umuhimu, kwa sababu kama Tyla she can sing, she can dance, ila Abby Chams she can sing, she can dance, pia anaweza ka play instruments mbali mbali. Kwa hiyo amesema kwamba wakiwa wamefocus kwenye kufanya vitu ambavyo kweli vinaweza vikaleta mafanikio na kuweza kumfaidisha Abby Chams, muziki wa Tanzania unaweza kufika mbali. What do you think? Unaona kama labda Abby Chams anaweza ni mkubwa zaidi hata ya Tyla, vipaji vyake ni vikubwa kuliko hata Tyla, au unaonaje mpenzi mtazamaji? Kama kawaida, leave your comment down below, usiende mbali, tunarudi na international news. Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa international news nazokuletea ni kuhusiana na ya kwanza kabisa inamuhusu rapper Jay-Z na ya pili inamuhusu Selena Gomez. Tukianza na Jay-Z, kama tunavyojua Jay-Z is one of the greats. Yani yeye ni kwenye mziki wa hip hop ana influence kubwa sana. Na ukiongelea hip hop lazima Jay-Z umuongelee. Na ukiangalia yeye ni one of the rappers ambao watu wengi sana wanasemaga yani he's the legend, he's one of the best. Yani haiji kutokea tena kama Jay-Z. Lakini hivi recently kumekuwa kuna controversy nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea endelea kuhusiana na kesi ambayo ni ongoing ya P Diddy. Kuna moja ya mdada ambaye alikuwa ni minor kipindi hicho mwaka 2000 ametoka na kumfungulia kesi, civil case Jay-Z, na kusema kwamba mwaka 2000 wakati huyo mtoto ana miaka, mdada saizi, lakini kipindi hicho alikuwa ni mtoto wakati ana miaka 13, Jay-Z na P Diddy wote walihusika kwenye kumbaka. Sasa bana, baada ya hiyo kesi kutoka, Jay-Z yeye mwenyewe akajibu akasema, bana, kwa nini unafungua civil case ambayo inaweza ikaishia mimi na wewe tukaja kulipana tu hela? Kwa kitu kikubwa kama hiki na kesi ya ubakaji kubwa kama hii, mimi nakushauri mimi mwenyewe ambaye wewe unanishtumu, nenda kaipeleke hii kesi mahakamani na tufungulie kabisa trial, na mtu ambaye atakutwa guilty kwenye kesi hii inabidi afungwe, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza akafanya kitu kama hiki na akawa nje tu ana mianda. Sasa baada ya kuongea hicho kitu, watu wamekuwa wakiongea kama okay, labda hiyo kesi sio kweli, au labda huyu mtu ameongea tu kwa sababu alikuwa anataka hela, na Jay-Z ameonekana kabisa akijiamini kwenye hii scenario. Ila pia kumekuwa kuna maneno mengi, na hivi recently tena news nyingine tena imebreak kwamba kuna mtu mwingine tena amemfungulia kesi Jay-Z ambao tena ni wa kiume, kwa sababu kwanza alikuwa ni wa kike wa miaka 13, ila hivi recently ni wa kiume. Sasa hiyo imeleta gumzo, watu wameanza kuongea kwamba okay, labda naye Jay-Z anapata downfall kama ya P Diddy. Na ukiangalia ambacho kinapelekea watu tena kuendelea kuongea zaidi, wanasema kwamba alianzisha mahusiano na Beyonce wakati she was underage, wakati ana miaka 17. Na ukiangalia kuna mtoto mwingine, mkaka mwingine tena ambaye yeye anasema kwamba yeye ni mtoto wa Jay-Z ambaye mama yake alimzaa wakati ana miaka 15. Na huyo mkaka amekuwa akienda social media na akiwa akiongea for years kwamba Jay-Z ni babangu, Jay-Z ni babangu, nataka nijue. Kikubwa mimi nataka tu afanye DNA test. Ila Jay-Z alikataa na hiyo DNA test haijafanyika mpaka leo. Sasa watu wamekuwa wakiongea kama hauna hatia nenda kafanya hiyo DNA test, you know. What's wrong? Kwa sababu wewe you have no hatia, si ndio? Lakini ukiangalia kama ni kweli huyo ni mtoto wake Jay-Z, na maana alimpa mimba huyo mtoto wakati ana miaka 15, na kipindi hicho Jay-Z approximately alikuwa na miaka 24. Kwa hiyo haileti picha nzuri. Sasa kama aliweza kufanya vitu na hao watu wenye umri mdogo kiasi hicho, na ikiwemo mke wake Beyonce wakati na miaka 17, nini ambacho asingeweza kufanya kwa huyo mtoto wa miaka 13 au na huyo mtoto mwingine wa kiume? Okay, na story nyingine nayo kuletea mpenzi mtazamaji inamhusu Selena Gomez. Selena Gomez ambaye ni artist au mwimbaji. Kwanza she's artist kwa sababu sio mwimbaji tu, she's an actor. She's an actress, she's a singer, everything yani ni ana make a brand yake na mambo kama hayo. Kwa hiyo she's accomplished, ni msanii ambaye tayari ni accomplished. Hivi recently amekuwa engaged na producer Benny Blanco, ambapo Kama kawaida lazima ilete gumzo na maneno. So watu wamekuwa wakiongea kwa sababu kwa watu ambao hawajui, Selena Gomez alikuwa kwenye relationship, mahusiano ya almost miaka 10 na Justin Bieber, ila iliishaga kipindi hicho. Na ukiangalia Benny Blanco alikuwa ana produce nyimbo nyingi sana za Justin Bieber. Sasa watu wamekuwa wakiongea kwamba okay, labda Benny Blanco alikuwa ananyemelea kwamba yani ikatokea siku moja Justin Bieber akaachia chombo, mimi naenda kukichukua bila hata kuhesitate. Umeona? Sasa baada ya Justin Bieber naye pia ameshaoa tayari, amemuoa Hailey na wana mtoto mmoja sasa hivi. Ila hao walikuwa ni Selena Gomez na Justin Bieber walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, na Benny Blanco alikuwa ni kama rafiki yao. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiongea kwamba labda Benny Blanco amefanya hivyo kumpiku Justin Bieber, kwamba kwa sababu yeye ameshindwa kufanya kazi na yeye Benny Blanco alikuwa akimcrush Justin, I mean Selena Gomez muda mrefu, aliingia naye kwenye mahusiano baada ya mwaka mmoja then amemuengage. Kwa hiyo unajua it's never too late. Unajua unaweza kuwa na mahusiano na mtu kwa miaka fulani, ila mume wako anaweza kawa hapo hapo na wewe humuoni, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo what do you think? Unaona kama labda hii ni relationship ambayo it was meant to be, au unahisi labda kuna kupikwa au figisu hapo ambazo zinatokea behind the scenes? Kwa sababu hata ukimsikia Benny Blanco anavyomuelezea Selena Gomez ni kwa mapenzi na vitu kama hivyo. Kama kawaida usiache kufuatilia, na ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata Instagram at ts_Emila. Vile vile Bongo Buzz unatupata Instagram, TikTok, Facebook at EXL Media TZ na YouTube at EXL_media. Till next time.